Tuna bei ndogo ya korosho leo kwa sababu ya makosa ya serikali, na serikali haiko tayari kuwajibika. Ni serikali iliyoingilia soko la korosho ikafukuza wafanyabiashara wakubwa wa korosho. Ni serikali ndio ilileta jeshi ikaharibu mwenendo wa soko la korosho nchini. Baada ya hapo, serikali imepoteza confidence ya kusimamia zao la korosho. Matokeo yake imegeuka kuwa korosho ni mbuzi wa kafara, yeyote anayemtaka anamchukua. Katikati ya hali hiyo, serikali imekataa ushauri ambao ACT Wazalendo tuliwapa. Tuliwaambia namna ya kurejesha confidence ya bei ya korosho. Mosi, hakikisheni mnaondoa tozo kwenye korosho. Punguzeni angalau shilingi 700 mnazochukua ili muwajibike kwa kuhujumu zao la korosho. Ili mkulima ambaye anaambiwa korosho ni shilingi 1600 akichanganya na ile 700 ambayo wafanyabiashara wanatakiwa wamlipe mkulima, angalau apate zaidi ya shilingi 2500 imwezeshe japo kuweza kulima tena korosho. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imekataa. Korosho ikiuzwa chini ya shilingi 1800, mkulima akipata chini ya 1800, maana yake ni bei ambayo haimwezeshi kulima tena mwaka unaofuata. Nataka nimwambie Waziri wa Kilimo Bashe, amefanya mambo mawili kwenye korosho. Jambo la kwanza ni kuingiza mfumo wa ugawaji wa pembejeo ambao sio rafiki kwa wakulima. Matokeo yake fedha nyingi zinazotengwa na serikali kwa ajili ya ununuzi wa pembejeo, pembejeo hizo haziwafikii wakulima. Ni muhimu Bashe atuambie fedha hizi serikali imenunua, imetenga kwa ajili ya manunuzi ya pembejeo, atuambie Bashe pembejeo hizi zinakwenda wapi kama Newala na Tandahimba hawana pembejeo. Mfumo wa stakabadhi ghalani haumuondoshei tena mkulima, haumuondoshei mkulima changamoto ya kutokuwa na uwezo wa kusema auze korosho yake kwa shilingi ngapi. Na ninyi Newala ni mashahidi. Hapa Newala katika miaka miwili iliyopita CCM wanaleta mpaka polisi kwenye eneo la mnada ili kuwazuia wakulima wasikatae bei iliyoko kwenye mnada. Nimeelezwa hata nyakati nyingine maeneo yetu haya yana changamoto ya kiulinzi kwa sababu ya hali iliyopo kaskazini mwa Msumbiji. Kwa hiyo wanajeshi wako wengi. Maeneo nyingi, wakati nyingine naambiwa hata wanajeshi wanaletwa kutisha wananchi wasiende kusema kama wanakubali au wanakataa bei iliyotolewa kwenye mnada. Ni kweli au ni uongo? Serikali ambayo ilipaswa kulinda maslahi ya mkulima inakwenda kutumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuwadhibiti wakulima wasiseme bei ambayo itawarejeshea gharama za kilimo chao. Kwa nini wanafanya hivi? Wanufaika ni serikali. Wanufaika ni nani? Na ndio maana mwaka jana mkurugenzi wa halmashauri ya Tandahimba aliwaita madiwani wa halmashauri ya Tandahimba ambao nyewe mnajua madiwani waliopo sasa ni wale ambao waliwekwa kwa udhalimu uliofanywa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Akawaita madiwani wa CCM na kuwaambia kwamba nendeni mkashawishi watu wakubali bei, kwa sababu wasipokubali sisi hela yetu ya halmashauri tutakosa. Bei yoyote ambayo watapewa wakulima, pesa yetu ya halmashauri iko pale pale, hakuna tunachopoteza. Na hicho ndicho kinachoendelea. Halmashauri badala ya kuweka bei kama tu hizi halmashauri ingekuwa kodi wanayochukua kwenye bei ingekuwa kwenye asilimia, wangekuwa na uchungu na pesa ambayo inatangazwa kwenye mnada. Kwa sababu kama halmashauri ingesema kwamba sisi tutachukua asilimia 10 ya kilo moja ya bei ya kilo moja, maana yake korosho ikiuzwa 1500 wao wangepata 150,000. Kwa hiyo wangepambana na wenyewe ili korosho iuzwe kwa bei kubwa, iuzwe kwa shilingi 2000 ili wao angalau wapate 200. Iuzwe kwa shilingi 3000 ili wao wapate shilingi 300. Lakini halmashauri zenu bei wanayoweka ya tozo zao haina uhusiano na bei utakayopata mkulima. Wao wanasema tu kwamba kwenye korosho mwaka huu tunataka 250. Kwa hiyo haijalishi we mkulima utapata 1000, wao halmashauri wanakata 250. Hawana uhusiano na bei. Ndio maana wako tayari kuwachukua mapolisi Wakang'ang'anie, mtangaze kwamba mmekubali kwa bei yoyote ile. Na nyakati nyingine vijana wa UVCCM wamekuwa wakichukuliwa na kwenda kugeuzwa wakulima ili wakakubali bei ya mnada. Na ndio maana tunapozungumza hii tunazungumza kwa sababu hii ndio hali halisi, lakini unajiuliza swali moja. Mambo haya yanafanyika katika wakati ambao wakulima wa korosho kusini wamemtoa mtoto wao ndio waziri mkuu wa nchi. Yaani mambo haya wakulima wa korosho kusini wanaumizwa, waziri mkuu wa nchi hii ni nani? Ni mtu wa wapi? Wa kusini. Mambo haya yanafanyika, Mkuchika ni waziri. Mkuchika anajua kwamba mkurugenzi huku halmashauri hawezi kupigania bei bora ya korosho kwa sababu yeye anachokitaka ametaja hela, hajasema asilimia. Mkulima akiuza 1000 yeye anakata 250. Kwa hiyo hana sababu ya kung'ang'ania korosho iuzwe shilingi 2000. Wakulima wamekuwa wahanga wa mfumo mbovu wa uendeshaji wa masoko ya stakabadhi ghalani. Lakini tulimweleza Bashe kwamba serikali na mawakala wanaofanya kazi kwenye ununuzi wa stakabadhi ghalani wanashirikiana na wafanyabiashara kuwahujumu wakulima. Na ili upate korosho inategemea wewe umeongea vipi na maafisa wa ushirika. Sehemu kubwa ya maafisa wa ushirika, viongozi wa vyama vya ushirika wamekuwa matajiri kwa sababu ya makubaliano kati yao na wanunuzi wa korosho. Wanakubaliana bei, wanachukua cha kwao, mkulima ndio anayeumia. Sasa nataka nimwambie Bashe, baada ya kumweleza kwa muda mrefu, amekiri kwa mara ya kwanza kwamba mfumo huo ulikuwa unaiba. Na anasema mwaka jana peke yake wakulima wa korosho kwa uchunguzi wake wameibiwa shilingi milioni 20,000 kwenye eneo moja tu la uchunguzi. Amekuja na mfumo wa TMX. Nataka nimwambie Bashe, mfumo huu wa TMX bado sio suluhisho kwenye wizi unaofanywa kwenye stakabadhi ghalani. Lakini utakuwa na shida kubwa zaidi, kwa sababu kama wakulima hawana consent, wakulima ridhaa yao inahujumiwa, hakutokuwa na namna. Hakutokuwa na namna. Mfumo huu utaondosha tatizo lililopo kwenye korosho. Na ACT Wazalendo tunashauri kama serikali ya CCM inawaonea huruma angalau kidogo wakulima wa korosho, japo kidogo, irejeshe utaratibu wa kuweka bei elekezi kwenye korosho. Wakae na wadau wa korosho kwa maana ya wakulima, wakae na vyama vya wakulima, watengeneze bei elekezi, wakae na vyama vya wakulima ili kabla msimu haujaanza wakulima wakubaliane kwamba bei yetu ya chini ya korosho itakuwa shilingi fulani. Wanaokuja kununua korosho wote wanunue kuanzia hapo kwenda juu, vinginevyo jambo hili halitokwisha Bashe.